This is your year. Huyu mwaka ni mwaka wenu Korale. This is your year. Huu mwaka ni mwaka wenu. Alisema mwanze kuproduire, mwende mkaproduire because this is your year. Huu mwaka ni mwaka wenu. Nasema huu mwaka ni mwaka wenu katika jina la Yesu. I say it again like a prophet. Huu mwaka ni mwaka wenu. Mungu atatia upako wa ajabu. As you see me pray, mko naona naomba watu wanaanguka, mtakuwa mnaimba tu. Watu wa mapepo wanapiga fujo. Ah, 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 nyimbo tu. The power of God gonna walk with you in another dimension. Wakati ulikuwa naimba, you there, come. You come. Can I prophesy? Simama hapo. Thank you, Lord Jesus. Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu, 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 asante Yesu, asante Yesu.
Unainua, una. Tia mikono yako juu, abudu Mungu, maana niko naona kazi ya Bwana inafanyika kwa watu wengi.
Unainua, unainua,
Unainua,
unainua, unainua, unainua.
Listen, uko na neema ya ajabu. There is a grace upon your life. Baki unasimama. I saw the grace of God. Wakati nilikuwa nakaa, Bwana akaniambia huyu kijana yuko na neema ya ajabu. Nikamwambia Mungu, nimuongeleshe au nisimuongeleshe? Akasema muongeleshe. Juu utapomuongelesha vitamtia nguvu na vitamtia moyo, na atajua kwamba niko pamoja naye na niko na safari naye. Mungu amekufurahia. Mungu amekufurahia. Mungu amekufurahia. Maana Bwana amenionyesha from zero, kutoka kuzero anaamua kukuinua na kukufungulia milango. Wakati kwa ananiambia kutoka kuzero na kuinua, akanionyesha namba 5. Namba 5 ni namba ya neema. Akasema neema ya ajabu iko juu yako. Landro zokuta le indoskia haros. Wakati nilikuwa ninaongea, niko naona kitu kama kimbunga kwa kinazunguka, nguvu za Roho Mtakatifu za kuzunguka. Na Bwana ameamua kukutia ndani upako. After today, kuanzia hii dakika utamshangaa Mungu kila kona ya maisha yako. In the name of Jesus. Abaki hapo. I saw in the realm of the spirit. Mkumbuke, nadhani tabiria watu wengi chali moja. Nimeona katika ulimwengu wa kiroho alphabet kama F. Nikajiuliza Mungu, kwa nini naona alphabet F? Thank you Holy Spirit. Nilikuwa natafuta connection na hilo. Kwa maana nimeona F kama jina la mtu fulani. Nilikuwa natafuta connection na hiyo. Naweza kafika nikamtabiria mtu, baadaye nikamwambia kitu, akaniambia simjui huyo mtu. Lakini I saw alphabet kama F, F kama Francois, F alphabet. Anaitwa Francois. Can I prophesy?
Prophesy.
Anaitwa nani?
Francois. Amoni prophet.
When I sit down there. Makofi mengi kwa Yesu ambaye alokufa akafufuka. This only Jesus.
Yes.
Wakati nilikuwa nakaa hapo, ndio nikaona alphabet F. Nikaona Mungu ananiambia F, kisha akaniambia F, nikaanza kuona majina Francois, nikasema okay, nitamuuliza tu. Nimeona alphabet F, F comme Francois. Kumbe ni jina lake.
Yes.
Nisaidie mpigie Mungu makofi. Hii ni hakika ya kwamba huyu unabii ambao Mungu ameuacha unahakikishwa kwamba ni wake yeye Francois.
Oh my God.
Hakuna nafasi ningemjulia jina, lakini anayemjua jina anakujua jina.
Yes.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema na maisha yangu.
Sema na maisha.
Sema tena Yesu.
Yesu.
Fikiria Mungu gisi ni upendo.
Oh my God.
Mungu gisi ni upendo, ameongea juu ya neema, akaniambia from 0 to 5. Manake kuna maisha ambayo yalikuwa sio ya kupendezwa au maisha ya kuonekana hayana maana, lakini Mungu ametia neema kwa maisha yake, na neema hiyo itamfanya awe mtu mkubwa kupitia jina la nani?
My God. La Yesu.
Kama unapiga makofi, Yesu akupe che kila roho yako inataka. Yesu akufikishe pale ambapo wengine hawajawahi kufika. Remember, we are in the time of prophecy.
Yes, come on, prophet.
Tuko katika muda wa prophecy.
Yes.
Roho yako inavyofunguka ndivyo unabii unakujia. Maana mafuta yako na macho yanakokotwagwa na kila mwana yakokota. Asikudanganyi mtu, hakuna nabii anakujaga na unabii wote. Unabii wote unakujaga kwa madhabahu. Disponibilite za watu ndio zinafanyaga nabii anajikuta iko anaenda.